Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Desemba 20 siku ya ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sura tofauti za polisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema sura tofauti za polisi. Lakini ushindi wa Profesa Lipumba kafu wazua mjadala. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, inasema ushindi wa Profesa Lipumba wazua mjadala. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema Tendwa aagwa Kikwete aeleza alama zake alivyopigiwa simu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi. Ulega ataka kasi miradi ya ujenzi wa barabara Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini uhaba wa maji wachochea kasi ya kipindupindu Mbeya. Uhaba wa maji wachochea kasi ya kipindupindu Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Na kuachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Tanzania Leo lenye lina habari kubwa inayosema rekodi za mwaka za Dr. Samia za tiririka. Rekodi za mwaka za Dr. Samia za tiririka. Uwekezaji 2024 ni historia ya miradi ya shilingi trilioni 18.5. Lakini sekta ya uzalishaji yaongoza kwa kuingiza shilingi trilioni 7.4. Ajira mpya kwa Watanzania 248,000 kutengenezwa. Hizo ni rekodi za Dr. Samia kwa mwaka za tiririka. Lakini kuna habari inayosema Samia Tendwa atekeleza majukumu yake kwa weledi. Huyo ni Tendwa asema Samia atekeleza majukumu yake kwa weledi. Lakini bado Rais Samia mgeni rasmi miaka 25 ya TAWJA Tauja. Lakini matunda ya uwekezaji DP World ya anza kuonekana. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Na TRC yaongeza treni abiria Kilimanjaro Arusha. TRC yaongeza treni Kilimanjaro Arusha. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini Lipumba achaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa Kafu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana kwenye gazeti la Majira, kwenye gazeti la Tanzania Leo tuangazie gazeti lako la Majira asubuhi ya leo lenye habari inayosema ubunifu wa Samia kupitia tour Royal Tour unavyozidi kunufaisha nchi. Na Tanzania na Saudi Arabia zatakiwa kuongeza kiwango cha biashara. Waliofariki kwa kimbunga cha Chido wafikia 45. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Majira. Lakini Waziri Ulega atema cheche TANROADS. Waziri Ulega atema cheche TANROADS. Biteko apongeza tamasha la Ijuka Umuka uwekezaji Kagera. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Mwili wa Tendwa wa agwa kuzikwa Dar es Salaam. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Raia Mzalendo ukweli wa wazi linaanza na habari kubwa inasema TRC yaongeza safari za treni Arusha Kilimanjaro. Lakini Msigwa aorodhesha mafanikio lukuki ya DP World bandari ya Dar es Salaam. Na mwanafunzi wa chuo mbaroni tuhuma za uhalifu mtandaoni. Mwanafunzi wa chuo mbaroni tuhuma za uhalifu mtandaoni. Chadema yaendelea kuvimba. Chawa wa Mbowe Lissu waanza kuparuana. Lakini wachambuzi aonya wanaoweza kugawana mbao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mzalendo kurasa za mbele. Lakini Mchengerwa amuonya Makonda kuacha kauli za uchochezi. Huyu ni waziri TAMISEMI Mchengerwa amuonya Makonda kuacha kauli za uchochezi. Na kada wa CCM adai kuporwa shamba Kilombero. Kada wa CCM aonya kuporwa shamba Kilombero. Huyu ni kada wa CCM adai kuporwa shamba Kilombero. Ni gazeti lako la Raia Mzalendo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe kuna habari kubwa inayosema mkulima Mlimba ataka kumuona waziri wa ardhi, na Mchengerwa ataka wanaojichukulia sheria mkononi kudhibitiwa. Uwekezaji wa DP World Tanzania, serikali ya kusanya bilioni 325.3 bandari ya Dar es Salaam. Na waziri mkuu amwakilisha Rais Samia msibani kuaga mwili wa Tendwa. Bodi ya wadhamini TANAPA ya chota ujuzi utalii Zanzibar. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge kwenye kurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Ulega washa moto ujenzi Ulega washa moto ujenzi. Lakini Mchengerwa ajitenga agizo la Makonda. Mzigo serikali imekusanya bilioni 325 miezi mitano mwekezaji wa bandari UDP World huyo ni Msigwa aendelea kumwagia sifa DP World. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na kuangazia kwenye kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, linaanza na huko wekundu wa Msimbazi, Mpanzu aifuata Kagera Sugar. Mpanzu aifuata Kagera Sugar, Dube gari limewaka, Yanga ichapa Mashujaa. Hiyo ni Yanga Africans baada ya Dube kupiga hat-trick goli 3-2. Huyo ni Prince Dube Mpumelelo. Lakini TFF yamtia kitanzi bosi DRFA. Lakini kwenye burudani, Zuchu azindua albamu. Na huko barani Afrika, Khalid Yahya kocha mpya MC Alger. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini kwenye Mwanahabari kwenye michezo linaandika aliyevuruga uchaguzi Tefa afungiwa. Aliyevuruga uchaguzi Tefa afungiwa. Maombi yamelipa kwa Dube Azam. Maombi ya Dube yamelipa kwa Dube KMC Complex. Lakini Obrey Chirwa atua Ken Gold. Huyu ni nyota wa zamani Obrey Chirwa atua Ken Gold. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini kwenye Raia Mzalendo, Khalid Yahya kocha mpya MC Alger. Hiyo ni habari ya Afrika. Naanza na Khalid Yahya kocha mpya wa MC Alger. Prince Dube sasa shikiki afunga goli 3 ya kichapa Mashujaa. Lakini Ngoma kuongeza mkataba Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mwema kurasa za michezo. Na kwenye gazeti la Majira, Dube apiga hat-trick Yanga ikichapa Mashujaa. Rais wa CAF aridhishwa na uboreshaji kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani, naandika hii Yanga sasa Dube afunika akipiga hat-trick. Lakini Simba hakuna mwenye namba. Hiyo ni habari inasema Simba wasema hakuna mwenye namba, Fadlu wataja Awesu na Ahoua. Kuna nini ndani ya wachezaji hawa? Basi gazeti lako la Mwanaspoti linakuletea habari kwa kina. Lakini bado kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna habari picha ikimuonesha Prince Dube lakini na Ateba wote wakiwa wanaombewa na mchungaji mmoja, lakini huku Ateba akiwa ametupia na Dube pia akiwa amepiga hat-trick kwa kuitandika Mashujaa goli zote tatu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako gazeti kwa asubuhi ya leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.